Praise God.
Amen.
Let's just lift our hands in prayer.
Tukainue tu mikono kwa maombi.
Mighty loving Father, we are confronted with a situation that we cannot excuse.
Mungu mkuu wa upendo, tumekabiliwa na hali ambayo hatuwezi epuka.
Seeing the zeal, the love of the believers who really want to sit inside.
Tunaona juhudi na upendo wa wapendwa ambao wanangependa kukaa ndani,
But the season is out, not in order.
lakini msimu hauko kwa wakati wake.
But your gospel will always stand.
Lakini injili yako wakati wote utasimama.
Even if they are outside there, still you can bless them.
Hata kama wako kule nje, bado unaweza wabariki.
I believe, God, you are touching them from where they are.
Naamini Mungu anawagusa popote walipo,
And those who are inside also, bless them.
na walio ndani pia wabariki,
And those who will be watching from far,
na watakaotazama kutoka mbali,
God touch their lives wherever they are.
Mungu kawaguse maisha yao popote walipo.
Heal them, Lord.
Waponye Bwana, wakomboe, vunja kila nira ya ufungwa
Deliver them. Break every yoke of captivity. Break every chains of the enemy.
na minyororo yote ya adui.
Bring in light to shine upon them.
Leta mwangaza ukang'ae juu yao,
The apostolic light of the prophetic promise of our time.
mwangaza wa kiutume wa ahadi ya kinabii wakati wetu.
Lift and raise great men who can stand in the gap,
Inua watu wakuu watakaosimama kwenye pengo pamoja na wanadada wa imani.
together with women of faith. In the likelihood of Priscilla and Phoebe,
Uwezekano wa kina Priscilla na Phoebe
who stood firm in what they knew was the truth.
walisimama thabiti kwa kile walichoelewa ni kweli.
If there be a time that is wanting is now,
Kama kuna wakati ambao kuna eti eti ni sasa,
that men of God can redemonstrate once again
watu wa Mungu wakadhihirishe mara tena kwamba Yesu yu hai.
that Jesus is alive. Take over, Master.
Chukua ushukani,
Anoint the vessel as you pardon us any iniquity
paka chombo chako. Unapotusamehe kila kosa kupitia damu ya Yesu Kristo, tunaposimama hapa Bwana, neema yako ya kiungu,
through the blood of Jesus. And when we stand here, Lord, your divine grace, apostolic anointing, prophetic revelation will lead many to the kingdom of God.
upako wa kiutume, ufunuo wa kinabii utaelekeza wengi kwa ufalme wa Mungu.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Let's give God a mighty clap.
Pigie Mwenyezi Mungu makofi.
I know those who are outside are hearing us.
Najua walio nje wanatusikiza.
As I said, you just forgive me and excuse me.
Nilivyosema, mnisamee tu.
And we didn't plan this.
Hatukupanga haya,
And we had also to adhere with the governmental health rules.
nasi lazima tukatii kanuni za serikali
And also follow each and everything
na tukafuate kila amri
that they have put for us to follow.
ambayo yamewekwa ili tuyafuatilie.
This afternoon, I'll be taking you to the book of Judges chapter 13.
Adhuhuri ya leo nitawapeleka Waamuzi 13.
In the last service, many were watching.
Katika ibada iliyopita wengi wametazama.
Pastor Rolf Stromen from Norway was watching us in Verdal.
Rolf Somen ametutazama kutoka Gadar, Norway.
Another sister was watching us from Saudi Arabia.
Kuna dada ametutazama kutoka Saudi Arabia.
And another sister was watching us from Germany.
Kuna dada ametutazama kutoka Ujerumani.
Those are ones I've seen their point when they are commenting in what is happening.
Hao ni baadhi ya wale ambao nimeona wakituma salamu zao.
And I know even now there are many who want to watch.
Najua hata sasa kuna wengi wanataka kutazama.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
If you're watching from any corner, we welcome you.
Popote unapotazama tunakualika tena.
And we believe that God is going to bless you wherever you are.
Nasi tuamini kwamba Mungu atakubariki popote ulipo.
He promised to do and he's going to do it.
Aliahidi atatenda, yeye atatenda.
In the last service, I spoke about the watchman.
Katika ibada imeisha, nimenena kuhusu bawabu.
And this other service, I'll speak or I'll pick a character of Samson.
Na hii ibada nyingine nitachukua mfano mwingine wa Samsoni.
Samson the Nazarite.
Samsoni Mnazirini.
And I'll be reading with you the book of Judges chapter 13.
Tasoma nawe kitabu cha Waamuzi 13
And I'll also read with you the book of Mark chapter 16.
pamoja na Mariko 16.
Right in chapter 13, because time is not on our side, I will be picking from verse 7,
Katika Waamuzi 13, maana hatuna muda kamwe, nitachukua kuanzia mstari wa 7
and I'll read in the name of Jesus.
nami nitasoma kwa jina la Yesu.
But he said unto me, Behold, you shall conceive and bear a son, and now drink no wine, nor strong drink, neither eat any unclean thing. For the child shall be a Nazarite to God from the womb to the day of his death.
That Manoah entreated the Lord and said, O my Lord, let the man of God whom you did send come again unto us, and teach us what we shall do unto the child that shall be born. Next, I want you to jump to chapter 14,
Kifungu cha 14 turuke pale,
and I want to read with you in verse 5.
nisome nawe mstari wa 5.
Then went Samson down and his father and his mother to Timnah, and came to the vineyards of Timnah, and behold, a young lion rode against him. And the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he tore him as he would have torn a kid. And he had nothing in his hand, but he told not his father or his mother what he had done. And he went down and talked with the woman, and she pleased Samson well. Lastly, in the same book of Judges, before the other side,
Kabla sijasoma upande mwingine, hatimaye
I want to read chapter 16
Waamuzi 16
in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
And if you're there, we can jump very, very fast.
Twende upesi kama uko Waamuzi 16
And this one is in verse 26, going down.
na hii mstari wa 26 kuelekea.
And Samson said unto the lad that held him by the hand, Allow me that I may feel the pillars upon which the house stands, that I may lean upon them. Now the house was full of men and women, and all the lords of the Philistines were there. And there were upon the roof about 3,000 men and women that beheld while Samson made sport. And Samson called unto the Lord and said, O Lord God, remember me, I pray you, and strengthen me, I pray you, only this once, O God, that I may be avenged of the Philistines for my two eyes. And Samson took of the two middle pillars upon which the house stood, and on which it was borne up, of one with his right hand and of the other with his left. And Samson said, Let me die with the Philistines. And he bowed himself with all his might, and the house fell upon the lords and upon all the people that were therein. So the dead whom he slew at his death were more than they whom he slew in his life. Lastly, but not least, in the book of Mark chapter 16,
Mariko 16
beginning from verse 14, if I might not be wrong.
mstari wa 14 kama sijakosea, nasoma kwa jina la Yesu.
I read in the name of Jesus. Afterward, he appeared unto the 11 as they sat at table, and rebuked them for their unbelief and hardness of heart, because they believed not them who had seen him after he was risen. And he said unto them, Go you into all the world and preach the gospel to every creature. He that believes and is baptized shall be saved, but he that believes not shall be condemned. And these signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out demons, they shall speak with new tongues, they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover. So then after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with the signs following. Amen. God bless your word, anoint it, interpret it, touch the tongue of the preacher, the ears of the listeners, them that are here out of the church, and even those who are watching. God, anoint even the interpreter and the translator. And I pray, God, that you'll take over. Bless the machines. Let them, Father, abide by and comply with thy will, the will that they will send the gospel signals to every listener. Bring many. Hold them captives with your presence wherever they are. God, we love your presence and we love you. Pardon us all our iniquities. Prevail, God, thy will take over in everything that is for us. Thank you, Master, for distance is no barrier. You can touch any room, any place, anywhere, anytime, anyhow. Even to those who are sick, dying, that lung can obey. Every part of the body can comply. Thank you, Master, for doing it. In Jesus' name, say amen.
Amen.
Thank you and God bless you.
Asanteni, Mungu awabariki.
Hallelujah to the Lamb of God.
Amen.
I thank God this afternoon once again,
Nashukuru Mwenyezi Mungu adhuhuri ya leo tena,
going direct to what we have read from the two scriptures,
moja kwa moja kwa maandiko ambayo tumesoma,
taking from the old in the book of Judges.
tukitoa kwa ya kale kitabu cha Waamuzi.
We read from three chapters, but we picked just some verses.
Tumesoma vifungu vitatu, tumesoma mistari mitatu,
And then we bring together with the book of Mark 16 from verse 14 to verse 20,
tukileta pamoja Marko 16, 14 mpaka 20.
that both of them are speaking of one thing.
Yote yananena kuhusu jambo moja.
One thing that we must know, all of us,
Kuna kitu lazima tukaelewe sote.
the 66 volumes making the Bible,
Vitabu 66 vikiifanya Biblia havineni tofauti.
they don't speak differently. Okay, it might be sent to different people,
Huenda ilitumwa kwa watu tofauti,
but there is one thing that everyone needs to know.
lakini kuna kimoja kila mmoja inampasa ajue.
Every generation in any time
Kila kizazi katika wakati wowote
must have a fair same share of Christ.
lazima wawe na mgao sawa kutoka kwa Kristo.
There is no generation that Christ was never preached.
Hakuna kizazi ambacho Kristo hakuwahi hubiriwa.
Preached in two ways, either figuratively
Kuhubiriwa kwa njia mbili, katika njia mfano
or it is preached in real.
ama inahubiriwa kwa kweli.
Though there is one whereby he came real,
Japo kuna kwa moja alipojidhihirisha kweli katika mwili na katika roho, na kwa nyingine
both in flesh and spirit. But another one, the real Christ was seen in them,
Kristo kweli alionekana ndani yao,
in which they did things that man cannot do,
na kwa kweli walitenda mambo ambayo mwanadamu hawezi, na ni yale Mungu tu anaweza.
that only God can do. When Moses stood by the shores of the Red Sea,
Naye Musa aliposimama katika fuo za bahari ya Shamu,
that walking stick could do nothing.
kile kigongo hakingefanya chochote, hakingetenganisha maji,
It could never separate the two waters. But there was something behind it that the eyes couldn't see,
lakini kulikuwa na kitu nyuma yake ambayo macho hayangeona,
that we call a miracle.
ambao sisi huita muujiza.
What is a miracle?
Muujiza ni nini?
A miracle is any act that contradicts the laws of science.
Muujiza ni tendo lolote ambalo linaenda kinyume na sheria za sayansi.
One law is that by the stick of Moses,
Sheria moja ni kwamba kwa ile fimbo ya Musa
it could not separate the waters.
haingekuwa na uwezo wa kutenganisha maji.
So that is a miracle.
Huo ni muujiza.
So the stick in the hand of Moses with the result of water separating,
Fimbo katika mikono ya Musa na matokeo ya maji kutengana,
absolutely no laboratory or science institution can explain.
kwa kweli hakuna maabara ama sayansi inaweza kueleza.
That's now what a miracle is.
Hiyo ndiyo muujiza.
I repeat again, a miracle is any act that contradicts or reverses scientific laws
Narudia, muujiza ni tendo lolote ambalo linaenda kinyume na sayansi ya sheria ama sheria za hali ya kawaida,
or laws of nature and is believed or is apparently believed to be an act of the supernatural.
na tendo hilo linaaminika kuwa ni tendo la kiungu.
That's what a miracle is.
Muujiza ndio huo.
And Christianity is 80% miracle,
Na Ukristo ni 80% muujiza na 20% neno.
20% word. This word without a miracle vindicating it
Hili neno bila muujiza kulidhihirisha
means the preacher is just theologically and intellectually trained.
maanisha kwamba anayehubiri amefundishwa,
But in any time and any generation,
na kwa wakati wowote na kizazi chochote,
he who is sent and has encountered him,
yeye ambaye ametumwa na kukutana naye,
the original source of all time, God,
chanzo asili cha majira yote Mungu,
must always be vindicated by him.
wakati wote lazima lidhihirishwe naye.
As Paul says in the book of 1 Corinthians,
Vile Mtume Paulo anasema Wakorinto wa kwanza
either chapter 1 or chapter 2, verse 21,
kifungu cha kwanza ama cha pili 21,
it says that the Jews want to see a sign.
nasema Wayahudi wangalipenda kuona ishara.
You cannot just come to a Jew with stories, theological stories of religion.
Huwezi kwenda mbele ya Myahudi na historia na mafundisho, watakueleza hebu tuonyeshe ishara ya Mungu.
They'll tell you, do the sign of God. That's why you are seeing in the book of Judges chapter 13,
Unaona kitabu cha Waamuzi 13,
after a message Passed to Manoah
Baada ya ujumbe kupitishwa kwa Manoa
by his loving wife, he told his wife, until when I see, I'll know is God.
na mpendwa wake mkewe akamwambia, akasema mpaka nione ishara nitajua ndiye Mungu.
Because you cannot meet God and live.
Huwezi kutana na Mungu na ubaki hai.
It's a supernatural mystery.
Yeye ni siri ya kiungu.
When that angel appeared, he's calling it man of God.
Yule malaika alipotokea anamuita mtu wa Mungu.
But it was not man, it was an angel.
Hakuwa mtu, alikuwa ni malaika.
Then he told him, may you do this so that I may know.
Akamwambia malaika, ufanye hili ili nijue kwamba.
And when he did it, Manoah knew he's met God because of the supernatural divine sign.
Na yule alipolitenda, Manoa akajua amekutana na Mungu kwa sababu ya ishara ya kiungu iliyoonyeshwa.
Gospel or claims of ministers who has encountered God
Madai ya watumishi ambao wamekutana na Mungu sio katika hadithi tu.
is not just in stories. God must confirm that this is my vessel.
Mungu lazima adhihirishe kwamba hiki ni chombo changu.
So after Manoah witnessed that, hear the next response.
Na baada ya Manoa kushuhudia hayo, sikia anavyojibu, kweli nitakufa, hakuna amuonaye Mungu akaishi.
I'm going to die. Nobody sees God and live. You see the statement that Manoah is saying, because he's a Jew and he belonged to the Mosaic order,
Yale matamshi anayoyasema, kwa kuwa yeye ni Myahudi na anafuatilia Torati ya Musa,
remembering what God spoke to Moses on top of the mountain
akiyakumbuka yale Mungu alisema na Musa mlimani, kitabu cha Kutoka 33, hakuna atakayeniona na aishi.
in the book of Exodus chapter 33, that nobody will see me and live. It's a supernatural mystery.
Ni siri ya kiungu.
Now he's telling him, I'll die.
Anamwambia kweli nitakufa.
But he never died. He got a chance to witness it.
Hakufa, alipata nafasi ya kushuhudia.
If you turn to the book of Exodus chapter 4,
Ukisoma kitabu cha Kutoka 4, Musa anasema
Moses says, how will they believe that I've met you?
watajuaje nimekutana nawe?
And God tells him by this sign.
Na Mungu akamwonyesha kwa ishara hii.
Meaning Moses was going to do what science cannot do.
Maanisha Musa alitumwa kutenda ile sayansi haiwezi.
That's why you cannot separate signs, wonders, and miracles with the gospel.
Huwezi tenganisha ishara, miujiza na ajabu na Injili.
But also be careful in that statement.
Na tuwe uangalifu katika matamshi hayo.
Some have taken miracles to lead the ignorant ones in the word.
Wengine wamechukua miujiza kuelekeza wale wasiojua katika ulimwengu.
If you are ignorant in the word, you will be a prey to these religious false predators.
Kama hauna ujuzi katika neno, wewe utakuwa kwa hawa wahubiri wa dini.
Because not only ministers of God do miracles,
Sio watumishi wa Mungu tu wanatenda miujiza,
even ministers of the false ministers do miracles.
hata watumishi wa Mungu wanatenda miujiza.
Remember, Moses was doing miracles.
Kumbuka Musa alitenda miujiza, Jambres na Yanes pia walitenda miujiza.
Jambres and Jannes was doing miracles. Both of them are from different sources, but one of them must be of God.
Hawa wote wanatoka kwa chanzo tofauti, lakini mmoja lazima atokane na Mungu.
When you also turn to the book of 2 Thessalonians chapter 2 verse 9,
Ukisoma Thesalonika wa pili 2:7, Biblia inasema
the Bible says clearly that he who will come with the signs, wonders, and miracles,
yeye atakayekuja na ishara, miujiza na ajabu,
that if it were possible to mislead the chosen,
na kama itaweza apotoshe wateule, haitawezekana, itakuwa kwa kiwango kinachoruhusiwa na Mungu.
and it won't be possible to mislead them, but it will be of the devil permitted by God. It will be of the devil and permitted by God.
Itakuwa ni ya shetani, imeruhusiwa na Mungu.
So when Satan was kicked out of heaven, his gifts were not taken out of him.
Shetani alipofurushwa juu mbinguni, vipaji vyake hakunyang'anywa.
The only way you'll know it is of a devil if it is not in line with the word for that time.
Ile njia utajua ni shetani kama haiko sambamba na neno la majira hayo.
Now, look at Jambres, Jannes, and Moses.
Tazama Yambres, Janes na John.
What makes Jambres, Jannes be false prophets?
Ni nini kinawafanya Jambres na Janes wawe wadanganyifu?
It's not known or is not qualified to be a false prophet by his prophecies.
Haitimishwi kuwa nabii wa uongo na unabii wake.
Somebody is a false prophet by his teachings.
Mtu anakuwa nabii wa uongo na mafundisho yake.
Because false prophets can prophesy.
Manabii wa uongo wanaweza tabiri, wanaweza tenda miujiza.
They can do miracles. But what will enable you know is a false prophet if his teachings contradicts the prophetic promise for that time.
Kitakachokuwezesha ujue ni wa uongo kama mafundisho yake yanaenda kinyume ahadi ya unabii ya wakati huo.
That is where Jambres and Jannes failed.
Hapo ndipo Yambres na Yanes walishindwa.
What was the prophetic promise of that time?
Ahadi ya kinabii wakati huo ilikuwa gani?
Jews to leave Egypt.
Wayahudi watoke Misri.
Moses with the miracles, with the message, come out.
Musa na miujiza na ujumbe wa kutoka.
Jambres, Jannes with the miracles, with the message, stay.
Yambres na Janes na miujiza bakini.
And that's what is happening in the current false prophets.
Na hiyo ndio inatendeka wakati huu, manabii wa uongo.
Miracles, signs, and wonders, but live in sin.
Miujiza, ishara na ajabu, lakini wanaishi kwa dhambi.
Prophecies, blessings, and blessings, but your lifestyle is not touched.
Unabii, baraka na baraka, lakini maisha yako hayasemwi.
You don't, God will not, when God comes to your life, there are no rooms you live.
Mungu anapokuja maishani mwako hakuna chumba utakiacha.
The current age we are living in, people just want God in the sitting room, but they don't Want God to step into their privacy.
Ile enzi tunayoishi, watu wanataka Mungu sebuleni, Lakini Mungu hawataki Mungu aingie katika maisha ya siri.
God must enter in every room of your life.
Mungu lazima aingie katika kila chumba cha maisha yako.
And you must open every door for God to enter.
Lazima ufungue kila chumba maishani mwako.
If he's the God I know of yesterday, today, and forever, he must enter in every room of your life.
Kama ni yule Mungu najua wa jana, leo na milele, lazima aingie katika kila chumba.
So when you talk about the God of the Jews, miracles, signs, and wonders, and the word, both of them are twins, and they must go together.
Tunapoongea kuhusu Mungu wa Wayahudi, miujiza, ishara na maajabu na neno zote ni mapacha, lazima ziende sambamba.
But today, and in many other generations, people love the word of God
Lakini leo hii na vizazi vinginevyo, watu wanalipenda neno la Mwenyezi Mungu,
more than people love the miracles more than the word of God.
watu wanapenda miujiza zaidi ya neno.
So God is telling Moses, by this, they'll know I've sent you.
Mungu anamwambia Musa, kwa hii watajua nimekutuma.
This is just a sign.
Hii itakuwa ishara.
But then what is the voice behind the sign?
Lakini sauti nyuma ya ishara ni gani?
Voice stands for the teaching behind the miracles.
Sauti inasimamia itikadi nyuma ya miujiza.
What are the doctrines behind the miracles?
Itikadi nyuma ya miujiza ni nini?
Come out of Egypt.
Ondokeni Misri.
Why must they leave Egypt?
Ni kwa nini lazima watoke Misri?
It is a corrupt, immoral people, or corrupt, immoral nation.
Ni taifa la watu wenye machafuko.
Even the time we are living in, God is calling us out of corruption of the world.
Hata huu wakati tunapoishi, Mungu anatuita tutoke kwa uharibifu wa dunia.
So whenever a miracle happens, first signal, God is about to speak.
Muujiza unapotendeka, ishara ya kwanza, Mungu karibu ananena.
Then they listen to what behind?
Watatega sikio wasikie, tokeni Misri.
Out of Egypt. Then they ask themselves, did any prophet speak of this?
Watajiuliza, je, kuna nabii alitabiri haya?
So they go back to the prophet who lived before this current messenger.
Wanarudi nyuma kwa manabii waliotabiri kabla ya huyu.
Because the successor must be in harmony with the predecessor.
Anayerithi lazima awe sambamba na aliyetabiri.
The prophet that is succeeding from the former prophets, both of them must be in harmony in the prophecy and the interpretation.
Yule nabii anayerithi kutoka wote lazima wawe sambamba katika utabiri na kutafsiriwa.
Because before prophet departs, God will reveal to him what is about to happen.
Yule wa kwanza anapoondoka, Mungu atamfunulia kitakayojiri,
He will alert that generation and they will know the message of their time and what to expect in their time.
ataeleza kile kizazi na wataelewa ujumbe wakati wao watakaofanya, watakachotarajia.
So when Moses steps in, he does not just come from anywhere.
Musa anapokuja haji tu kutoka popote.
That's why God's programs are not discussed in religious conferences.
Hii ndio maana mipango ya Mungu haijadiliwi katika mikutano ya dini.
I repeat again, God's programs are never discussed in religious conferences.
Narudia tena, mipango ya Mungu haijadiliwi katika mikutano ya dini.
This God's move is not a boardroom product that is brought to the congregation.
Mtembeleo wa Mungu haujadiliwi, sio chombo ambacho kimejadiliwa kikaletwa.
The boardroom must be in line with the prophetic promise.
Kinachojadiliwa lazima kiwe sambamba na ahadi ya Mungu.
So when Moses comes in, he does not just come in with the miracles, people falling.
Basi Musa anapokuja haji tu na miujiza na watu kuanguka, anakuja na kutoka.
He comes with the Exodus. And the Jews say, Moses, stop.
Na Wayahudi wanasema Mungu wa Musa.
Who was the last prophet?
Nabii wa mwisho alikuwa nani?
Joseph.
Yusufu.
Let's go back to him in Genesis.
Turudi kwa Yusufu mwanzo.
What is Joseph saying?
Yusufu anasema nini?
God shall surely visit you.
Hakika Mungu atawatembelea.
And any visitation of God is always by a prophet.
Na utembeleo wowote wa Mungu wakati wote ni kupitia nabii.
Whenever a prophet appears, something is about to be fulfilled.
Nabii anapodhihirika, kuna kitu kinaelekea kutimia.
And what is about to be fulfilled must be in accordance with that generation.
Kinapoelekea kutimia ni nini? Lazima kiwe sawasawa na kile kizazi.
A message that comes in a time must meet the condition of that time.
Ujumbe unaokuja kwa wakati lazima ukutane na masharti ya wakati huo.
If the people are immoral, the message is rebuke immorality and come out of immorality.
Kama watu ni wazinzi, ujumbe utawakemea na watoke katika uchafu.
If it is a generation where people are in order, the message is remain there, turn left note, turn right note, you shall be blessed.
Kama ni kizazi watu kwa utaratibu, ujumbe utakuwa bakini pale, msigeuke kushoto, msigeuke kulia, mtabarikiwa.
One of them is Joshua.
Mmoja wao ni Yoshua.
When Joshua comes in and God moves in, they were in line of their promise.
Yoshua anapokuja na Mungu anapotembea, walikuwa sambamba na ahadi ya wakati wao, katika ahadi ya kinabii, wakienda nchi ya Kanaani.
In the prophetic promise, marching to the land of Canaan. Then hear what heaven says.
Sikia na anavyosema, usipinduke kushoto, usipinduke kulia, mkabaki kwa hii, hakuna mtu mbele yenu atasimama mbele yenu, ila mradi tu mkailinde ahadi hiyo.
Turn left not, turn right not, remain in there. No man before you will ever stand before you. So long as you keep that promise. You see, it must meet the condition of the time.
Lazima ikutane na masharti ya wakati.
Come to Elijah now.
Kuja kwa Eliya,
He never spoke of blessings.
hakunena kuhusu baraka.
The people are in Baalism, land grabbers, Jezebel, many, many false prophets.
Watu wanaabudu Baali, watu wanyang'anyi, wa Jezebeli na manabii wa uongo.
So here the Message.
Sikia ujumbe.
No rain in the land for 3 years.
Hakuna mvua katika nchi miaka 3.
There is no way they can expect the rain because they're in falsehood.
Hakuna jinsi watatarajia mvua, maana wako kwa udanganyifu.
Even to you that is watching, when you are living in a lie, expect no blessings of God until you come out of a lie, then the blessings will follow.
Hata wewe unayetazama, kama unaishi kwa udanganyifu, usitarajie baraka za Mungu mpaka utoke kwa uongo, basi baraka zitakuandama.
Understanding rules of engagement with God.
Kuelewa sheria za utendakazi na Mwenyezi Mungu.
When you understand it very well, you see God's promise fulfilled.
Utakapoelewa vizuri, utaona ahadi ya Mungu ikitimia.
So Moses goes down there, and the people are checking with the sign.
Musa kaelekea na watu wanaangalia kwa ishara, anaenda na ujumbe, anasema Farao,
He goes and he goes with the message. He says, Pharaoh, let the people of Israel go.
wacha wana wa Israeli waende.
That is a message.
Huo ni ujumbe.
How will Pharaoh know he's a prophet?
Farao atajuaje ni nabii?
He throws a stick.
Akatupa fimbo, Mungu akadhihirisha.
God confirming him. And when God confirms, then Pharaoh says, oh, simple trick magic.
Mungu akidhihirisha, Farao akasema, jaribu, nimejaribu, nina manabii wengi.
I have many prophets here. And that's how many people are.
Hivyo ndivyo watu wengi walivyo.
Oh, even so can prophesy.
Nani atatabiri?
Even so can prophesy.
Hata nani atatabiri?
In every generation, prophets are not just known in their prophecies.
Katika kila kizazi manabii hawajulikani tu kwa kutabiri, wanajulikana sana
They are known much in the doctrines they preach.
kwa itikadi wanazoleta.
What did they preach after the miracles?
Wanahubiri nini baada ya muujiza?
So let's march on now.
Tuendelee tena mbele katika yale maandiko tumesoma, katika ahadi ya wakati wetu.
Back to the scripture we have read. Within the promise of our time. I said when I began, every generation must have the same fair share of Christ.
Nilisema nikianza, kila kizazi lazima kiwe na mgao sawa wa Kristo.
In the days of Noah, Ark of Noah was Christ preached.
Nyakati za Noa, safina ya Noa ilikuwa ni Kristo amehubiriwa.
In the days of Adam, the tree of life in the Garden of Eden was Christ preached figuratively.
Nyakati za Adamu, mti wa uzima katikati ya bustani ni Kristo alihubiriwa kimfano.
In the days of Abel and Cain, the blood of the lamb, which was presented by Abel, was Christ preached.
Wakati wa Abeli na Kaini, damu ya mwanakondoo iliyokabidhiwa na Abeli ilikuwa ni Kristo amehubiriwa.
So Abel was within the revelation of the time.
Abeli alikuwa katika ufunuo wa majira yake.
What was the revelation?
Ufunuo ulikuwa nini?
The father and the mother have sinned.
Baba na mama wamefanya dhambi, utaingiaje mbinguni bila damu?
How do you access heaven? Without the blood, there is no remission of sin.
Hakuna ondoleo la dhambi.
So Abel's prayer was accepted.
Basi ombi la Abeli likakubalika.
But Cain, like today, whenever man has come out of the way, he wants to make himself a way back.
Lakini Kaini, kama leo hii mwanadamu anapoiacha njia, anataka kujitengenezea njia ya kurudi.
You can never make a way back to God.
Huwezi jiandalia njia ya kurudia Mungu.
God must provide a way back for every humanity.
Mungu lazima apeane njia kwa kila wanadamu.
Man can never make way back.
Mwanadamu hatajitengenezea njia.
Adam and Eve tried by breaking the fig leaves and making their way themselves.
Adamu na Hawa walijaribu kwa kuvunja matawi na kutengeneza njia ya wokovu, lakini bado walibaki uchi.
And they were still naked. And when God came down, like even today, you can't be in a denomination, that fig leaf denomination.
Lakini Mungu aliposhuka, kama leo hii waweza kuwa katika dini hiyo, ni dini ya matawi, lakini neno la Mungu linapokuja kwako na utatambua kanisa lako halitakufunika, bado uko uchi.
But when this word of God comes down, then you will discover your church cannot cover you. You are still naked. What can cover you?
Ni nini kitakufunika?
The blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo.
God had to slaughter for them and cover Adam and Eve.
Mungu ikabidi achinje kwa niaba yao, afunike Adamu na Hawa.
That's why I stand to tell you, any claim that is man-made will never return man back to God.
Hii ndio mama nasema sema, dai lolote la mwanadamu halitamrejesha mwanadamu kwa Mungu.
It must be made and provided by God.
Lazima litengenezwe, lipeanwe na Mungu.
No wonder Jesus Christ was slain for all mankind to be saved.
Usishangae Yesu Kristo alichinjwa watu wote waokolewe.
Praising the name of the Lord for that.
Kilisifu jina la Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine tena,
Another time again, in the days of Moses now, Jesus Christ was represented in the Passover lamb.
nyakati za Musa tena, Yesu Kristo aliwakilishwa kama mwana kondoo wa Pasaka.
Every Bible you read, before that Jesus, the Messiah, the Christ came walking, seen as they said, this is the one.
Kila Biblia unayosoma kama Yesu Masihi, kabla ya Kristo kuja akitembea, akaonekana akasema ndiye huyu.
When you turn back to other prophetic books, Jesus says, all of them were speaking or pointing at me.
Ukirudi kwa vitabu vya kinabii, Yesu anasema yote yalikuwa yanaashiria mimi.
Even today, any preaching must point back to him.
Hata leo hii kila mahubiri lazima ielekeze kwake.
I have said I took a text from the reading
Nimesema nimechukua ujumbe kutoka maandiko
and The text is Samson a Nazarite.
Nasema Samsoni Mnadhiri.
Samson was a Jew raised by God in the right time.
Samsoni alikuwa Myahudi, akakuzwa na Mungu kwa wakati ufaao,
But God can meet the condition of the time.
ili Mungu akutane na masharti ya wakati huo.
The Jews have been taken into captivity
Wayahudi walikuwa wamechukuliwa mateka
in the hands of the Midianites and the Philistines.
katika mikono ya Midiani na Wafilisti.
And God had to raise somebody who will deliver them from the hand of the oppressors.
Ikabidi Mungu ainue mtu atakayewakomboa kwa mikono ya watesi.
And I want to tell you, in every age, when people are oppressed, God always, always raise a deliverer that will deliver them from the hand of the oppressors.
Nataka niwaambie, katika kila kizazi watu wanaokuwa katika mateso, Mungu hutuma mkombozi atakayewakomboa kwa mikono ya watesi.
I'm not saying that I'm a deliverer, but I'm preaching the deliverer.
Mimi sisemi mimi ni mkombozi, lakini nahubiri mkombozi,
And that deliverer is none other than Jesus.
na huyo mkombozi sio mwingine ni Yesu.
Even Samson himself, he was not the deliverer as himself.
Hata Samsoni mwenyewe yeye hakuwa mkombozi binafsi.
He will only deliver if he meets the condition of the promise.
Yeye angekomboa tu kama angekutana na masharti ya ahadi.
But if he comes out, then he will also fail.
Anapotoka kwa masharti, basi pia yeye anashindwa.
Take that to the church.
Peleka hiyo kwa kanisa.
The church of Jesus is a representative of Jesus Christ.
Kanisa la Yesu ni uwakilishi wa Yesu Kristo.
But the church was raised to reconcile humanity back to God, not by the church preaching itself, but the church preaching the deliverer, who is none other than Jesus Christ.
Kanisa likainuliwa likapatanishe mwanadamu wamrejelee Mwenyezi Mungu, sio kwa itikadi za kanisa, lakini kanisa kwa mkombozi ambaye ni Yesu Kristo.
That's the ground the church must take.
Hiyo ndio msingi kanisa lichukue.
So Samson, as he was raised, remaining within the promise which the mouth of God spoke through that angel, no power, no authority, no force will ever threaten Samson.
Samson alipoinuliwa akidumu katika ahadi, katika kinywa cha manabii, hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna uwezo itawahi mtishia Samsoni.
Then what was the condition of Samson?
Masharti yalikuwa ni nini?
So long as the seven locks in the head of Samson, when they remain without being touched by a scissor, then no power shall ever stand before Samson.
Ili mradi zile nywele saba zibaki, zitakapobaki bila kunyolewa na makasi, hakuna nguvu zitasimama mbele ya Samsoni.
Let me bring it in our time.
Wacha niilete kwa wakati wetu, kwa kinywa cha Bwana Yesu Kristo.
By the mouth of Jesus Christ. When the church remains in the word, the church remains in the promise.
Kanisa litakapobaki katika neno, kanisa litabaki katika ahadi.
No power from the realms of hell can ever prevail against the church of Jesus.
Hakuna nguvu kutoka ulingo wa giza utakaotamalaki juu ya kanisa la Yesu.
The church of Jesus was raised as ambassadors of God to shine the light of Jesus Christ,
Kanisa la Yesu liliinuliwa kama mabalozi wa Mungu, wakauangaze mwangaza wa Yesu,
to reflect the light that Jesus was having.
wakauangaze mwangaza Yesu alikuwa nao.
And I stand to tell you, church of today, we must rise up like Samson, and the world must get to know that Jesus is not in the tomb, that Jesus is right in our midst.
Nami nasimama kueleza kanisa la leo, lazima tukainuke kama Samsoni, na ulimwengu kapate kutambua kwamba Yesu hayuko kaburini, Yesu yuko katikati yetu.
But the way the Bible says that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Na jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele.
Even as we live today, Jesus is the same.
Hata tunapoishi leo hii, Yesu ndiye yule jana.
The only difference is one.
Tofauti ni moja tu, hayuko katika mwili wa kawaida aliokuwa nao katika Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
It's not in the physical body that he had in Matthew, Mark, Luke, John. Then where is Jesus Christ?
Yesu yuko wapi?
When people want to see Jesus, they should see Jesus in us.
Watu wakitaka kumwona Yesu, watu waone wamwone Yesu ndani yetu.
When we reflect Jesus, we behave like Jesus.
Tunapomwangaza Yesu, tuwe kama Yesu, tukemee mapepo kama Yesu.
We cast demons like Jesus. No wonder Peter said, neither gold nor silver, but what we have, we gonna give you.
Usishangae Petro akisema dhahabu na fedha hatuna, tulicho nacho sisi tunakupatia.
What are we having?
Tulicho nacho ni nini?
We are not selling some anointing oil.
Sisi hatuuzi mafuta ya upako, sisi hatuhubiri kanisa hii kanisa ile, sisi tunahubiri Yesu Kristo hayuko kaburini.
We are not preaching this church, that church, but we are preaching that Jesus is not in the tomb. Jesus is alive and forever.
Yesu yeye yu hai na hata milele.
Jesus is alive.
Yesu yeye yu hai.
That's the work of the church, the mandate of the church, the business of the church, the assignment of the church, the unchanging assignment, the unchanging business that began at Pentecost.
Hiyo ni kazi ya kanisa, jukumu la kanisa, biashara ya kanisa, jukumu la kanisa isiyobadilika, biashara isiyobadilika iliyoanza Pentekoste inaishia wapi?
Where is it ending? Not at the death of the preachers.
Sio kwa kifo cha mhubiri.
The messengers can die, but the apostolic message, it can never die.
Mjumbe anaweza kufa, lakini ujumbe wa kitume hautaangamia.
That apostolic message, it has to go until the Messiah comes back in rapture.
Huo ujumbe wa kitume lazima uendelee mpaka Masihi atakaporudi kwa unyakuzi.
Before I stand to challenge you that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Kabla unyakuzi, simama niseme kwamba Yesu Kristo ndiye yeye jana, leo na hata milele.
Same how, same in the word, same in the power, same in healing, same in deliverance, same as it was, the same as it is, the same as it will be, forever and forever.
Amen. Jinsi katika neno, katika nguvu, katika uponyaji, katika ukombozi, jinsi alivyokuwa ndiye alivyo, yuko alivyotumwa hata milele.
Nothing can change him.
Hakuna kitakachombadilisha.
Give God a mighty hand clap.
Pigia Mwenyezi Mungu makofi.
Nothing can change Jesus.
Hakuna kitu kitambadilisha Yesu.
That's why we are preaching it today here.
Ndio maana tunalihubiri leo hii.
Their forefathers were preaching it.
Baba zetu walilihubiri.
Now back to Samson.
Sasa kwa Samsoni, alikuzwa kwa kusudi,
He was raised for a purpose, that they can demonstrate the power of God, that they can reflect what God is.
akazidhihirishe nguvu za Mungu, akaonyeshe jinsi Mungu alivyo.
Now Samson stood for Israel.
Samsoni alisimamia Israeli.
Nation Israel in the New Old Testament.
Taifa Israeli Agano la Kale ndilo kanisa la Yesu Agano Jipya.
The church of Jesus in the New Testament. Samson was hiding the church.
Samsoni alificha kanisa.
The church is explaining or revealing Samson.
Kanisa linamdhihirisha Samsoni.
In the Old Testament, it was figurative.
Katika Agano la Kale ilikuwa kimfano.
In the New Testament, it is categorical.
Katika Agano Jipya sasa linaonekana.
What am I saying?
Nasema nini?
Samson with the seven locks, no power can stand before him.
Samsoni na zile fundo saba, hakuna nguvu zitasimama mbele yake.
The church of Jesus with the living word of God, no power can charge with us.
Kanisa la Yesu katika neno la Mungu lisio, hakuna nguvu zitasimama.
Bring this, bring that.
Leta hii, leta ile, sisi tutasema limeandikwa, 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 limeandikwa.
We shall say, it is written, it is written, it is written, it is written. It must be the written word of God.
Lazima iwe neno lake Mwenyezi Mungu.
Heaven and earth shall pass away.
Mbingu na nchi zote zitapita, hiki kitabu kitashindwa kamwe, itashindwa.
This black book, it will never fail. Science will fail. The Bible can never fail.
Biblia haiwezi shindwa.
Hallelujah.
Amen.
Nothing can fail it.
Kuna kitu kitabadilika.
I can look Samson walking down.
Tazama Samsoni akitembea, mama yake alimwambia, japo Samsoni hakuwepo, malaika alipopeana masharti, malaika alipopatia masharti, yule unayebeba yeye ni mnadhiri, ametenganishwa, yeye sio wa dunia.
His mother told him, though Samson was not there, when the angel gave condition, the angel gave the conditions. The son you are carrying, he is a Nazarite. He is separated. He is not of the world. Come spiritually.
Kuja kiroho, kanisa la Yesu limetengwa kwa vitu vya dunia, kwa uharibifu wa dunia.
The church of Jesus is separated from the things of the world, from the corruption of the world. The church of Jesus is out of the world.
Kanisa la Yesu limetoka duniani.
You are the church of Jesus.
Wewe ndio kanisa la Yesu, lazima utoke kwa vitu vya dunia, ama dunia, kwa masengenyo ya dunia, kwa uchafuko wa dunia.
You must come out of the things of the world, of the jokes of the world, of the gossip of the world, of the mess of the world. We are a Nazarite.
Sisi ni wanadhiri, tumetenganishwa kwa Jehova Mungu.
We are separated for Jehovah God. Hallelujah.
Amen.
We are not a mixed up.
Sisi hatujachanganyishwa.
The church of jokes and jokes cannot stand the challenge.
Kanisa la mizaha na mzaha haliwezi simama changamoto.
The star church that is corrupt cannot stand the challenge.
Nasema kanisa limeharibika, alisimama changamoto.
An immoral church cannot stand the challenge.
Na kanisa chafu alisimama changamoto.
The church must be separated.
Kanisa lazima litenganishwe, lazima tutoke kwa vitu vya dunia.
We must come out of the things of the world. We cannot walk daytime and walk night time.
Hatuwezi tembea wakati wa mchana na mchana usiku, lazima tutembee mwangaza wa Mungu.
We must walk the light of God. Hallelujah.
Amen.
Separated.
Wametenganishwa.
You are a Nazarite.
Wewe ni mnadhiri, lazima utenganishe huyo kijana kwa vitu vya dunia, wala hakuna wembe utagusa nywele zake.
You must separate that boy from the things of the world. And no scissor should touch his head. When the sun will do that, no power shall stand before him.
Akitenda hivyo, hakuna nguvu zitabaki mbele zake.
I can see Samson growing.
Naona Samsoni akiwa amezaliwa sasa, akifika kiwango sasa anaweza achwa.
Samson has now been born. When Samson reaches the stage where now he can be left, the mother has walked with him, the father has walked with him.
Mama ametembea na yeye, baba ametembea na yeye, sasa wanaelekea mahali, akasikia simba, simba na nguruma.
So they are now going down somewhere. And he hears a lion. When the lion is roaring, and then Samson tells Mama, you can stand aside.
Samsoni akasema nini? Mama, simama kando, maana kusudi hili mimi nimezaliwa Samsoni, wacha nirudi hapa.
For this purpose, I was born Samson. Let me come back here. The church of Jesus, they have been with Jesus.
Kanisa la Yesu, tumekuwa na Yesu.
The way the Bible says, how shall we escape if we ignore such a great salvation, which at first was spoken by the Lord and was confirmed to us by those who were with him.
Biblia inasema takuepuka namna gani tukapata kuepuka wokovu mkuu kama hii ambao kwa kwanza ulihubiriwa na Bwana na ukadhihirishwa kwetu kwa wale waliokuwa pamoja naye.
So you can see Daniel down there.
Naona Danieli kule chini,
68 years have passed.
miaka 68 imepita,
He goes back to the record of the watchman who was there when the enemy was coming.
anarudi katika rekodi za bawabu aliyekuwa pale adui alipokuja.
And that's what the book of Daniel 9 says.
Danieli 9 inasema, nami Danieli
And I, Daniel, I went back to the books of Jeremiah in accordance with the prophecy touching our being in exile.
nikaenda kwa vitabu vya Yeremia sawasawa na unabii kuhusu kuwa kwetu utumwani.
And the prophecy had said 70 years.
Unabii ulisema miaka 70.
And he began counting from 600 plus BC to the time they have covered.
Akaanza kuhesabu Ile miaka 600 kabla Kristo mpaka ule wakati walitumikia, ni miaka miwili ilisalia, wakapiga magoti.
2 more years were remaining. And they went down on their knees. If the church of today will go back to the watchman of our time, the book of Malachi chapter 4.
Kama kanisa la leo itarudi kwa bawabu wakati wetu. Kitabu cha Malaki 4, ujumbe wakati wetu ni gani?
What is the message of our time? I'll send a voice and shall return the faith of the children back to the apostolic fathers.
Nitatuma sauti itarejesha imani ya watoto kwa imani ya baba zao mitume.
So the church of Jesus is being returned back to the original.
Kanisa la Yesu linarejea kwa ile asili.
When Daniel saw, he began counting, counting up to 68.
Danieli alipoona akaanza kuhesabu, akahesabu mpaka 68.
When we go back counting now, first church age is gone, second is gone, third is gone, fourth is gone, fifth is gone, sixth is gone.
Tunaporudi kuhesabu sasa, enzi ya kwanza ya kanisa, enzi ya pili imeenda, ya tatu imeenda, ya nne imeenda, ya tano imeenda, ya sita imeenda, tuko kwa ya saba.
We are in the seventh. When we see number 7, we go down to the Bible.
Tunapoona namba 7 tunaenda kwa Biblia,
In Revelation chapter 10 verse 7, what is the watchman saying?
Ufunuo 10:7. Bawabu anasema nini?
When the seventh angel shall messenger shall begin sounding his message,
Ujumbe wa saba atakapoanza kutangaza Injili, siri zote za Mungu zitakuwa zimefunuliwa.
the mysteries of God will be finished. There is nothing left now.
Hakuna kinachobaki sasa.
So the mysteries has finished.
Huduma ya Yesu imeisha.
What then is remaining?
Nini kinachobaki?
To another watchman, Daniel.
Kwa bawabu mwingine Danieli anasemaje?
What is he saying? That in the end time, those who believe in their God, they shall do exploits.
Wakati wa mwisho wanaoamini Mungu wao watatenda makuu.
They go to another watchman.
Wakaenda kwa bawabu mwingine.
Which watchman is that?
Huyu ni nani?
The watchman in the days of Abraham.
Wakati wa Ibrahimu alisemaje?
What did he say? That in the last age, when Sarah is so old, the church is so old, and the angel will visit the tent, Sarah will be restored back.
Katika enzi ya mwisho, Sarai akiwa mzee, kanisa likiwa mzee, malaika atatembelea maoloni na Sarai atarejeshwa.
I'm closing now.
Namalizia.
Here now in the book of Luke 16, that man is telling Abraham, that man is telling that other poor man,
Sikia Luka 16. Anamwambia yule masikini,
kindly Abraham, send somebody to my brothers.
njoo Ibrahimu, tuma mtu kwa ndugu zangu.
I'm closing now.
Napomalizia kwa hao ndugu zangu
To tell my brothers how worse here is.
jinsi hapa ni pabaya.
Let me tell you, brother there, my sister watching me, you are priest, you are priest, you are cardinal.
Nakwambia hivi ndugu yangu hapo, dada unayetazama, amani yako, kasisi wako, kardinali wako,
Whether he comes
hata aje
in your grave with all the religious gone
kwa kaburi lako na haya mavazi yote ya dini,
and sprinkle all the water in the grave,
anyunyize maji yote kwenye kaburi,
will not change your fate.
haitabadilisha hatima yako.
Your destiny is sealed now as you are looking at me.
Hatima yako inatiwa muhuri sasa unaponitazama hapo.
This is not about church.
Hii sio kanisa lingine.
If it was churches, Jesus would not have come.
Kama ni makanisa, Yesu asingalikuja.
Because by the time he came, let me count for you churches.
Wakati alipokuja, na hesabu makanisa, Wafarisayo walikuwa, Wasadukayo walikuwa, Wazilo walikuwa, na Waherodia walikuwa, na Wagilelaya, na imani nyingine nyingi.
The Pharisees, the Sadducees, the Zealots, and the Herodians, and the Galileans, and many other faiths. Why different?
Kwa nini tofauti?
Because this church, they preach this.
Maana makanisa wanahubiri hii.
For you to be our member, you must use this.
Ili uwe mshirika wetu lazima utumie hii.
For you to be our member, you must use oil.
Ili uwe mshirika wetu lazima utumie mafuta.
For you to be our member, you must use a candle.
Ili uwe mshirika wetu lazima utumie mshumaa.
For you to be our member, you must hold this.
Ili uwe mshirika wetu lazima ushike hii.
But what will you hold to be a member of the Church of Jesus?
Utashika nini ili uwe mshirika wa kanisa la Yesu?
You must hold this, the living word of God.
Lazima ushike hii, neno hai la Mwenyezi Mungu.
For all these other things are made by man, but this one cannot be amended, cannot be changed, because not made by the bishop.
Maana haya mengineyo imeumbwa na mwanadamu, lakini hili haliwezi rekebishwa, haliwezi badilishwa, halijatengenezwa na askofu.
It is a thus saith the Lord.
Ni hivi asema Bwana.
So it is not your church.
Sio kanisa,
It must be Christ.
lazima iwe Kristo.
He never came to the Pharisees.
Hakuja kwa Farisayo,
Jesus came to fulfill the prophecy of his time.
alikuja kutimiza unabii wa wakati wake.
So you're asking yourself, if you are not preaching your church, my church, then what are you preaching there?
Unajiuliza hapo, kama huhubiri kanisa lako, kanisa langu, basi unahubiri nini hapo?
I am preaching the word promise for our time.
Nahubiri neno lililoahidiwa wakati wetu.
What is the word promise for our time?
Neno lililoahidiwa wakati wetu ni gani?
Return thee to the original foundation.
Rudini kwa msingi asili.
What is the original?
Asili ni gani?
Whatever was not planted by the apostles must be uprooted.
Chochote hakikupandwa na mitume lazima ving'olewe.
These ones were not there.
Hivi havikukuwepo, hivi vibango havikuwepo, mishumaa haikuwepo.
These stickers were not there. The candles were not there. Then what was there?
Nini ilikuwepo?
There was only one book, which is called Biblos.
Kulikuwa na kitabu kimoja inaitwa Biblia.
No plus, no subtract.
Hakuna kuzidisha, hakuna kupunguza, hapakuwa jina lingine, ilikuwa jina moja, Bwana Yesu Kristo.
There's no any other name. There's only one name, the Lord Jesus Christ. There was no denomination.
Hapakuwa na dini, palikuwa na kimoja.
There was only one thing. Are you born again?
Je, umeokoka?
Not shake the hand of the pastor or buy the sticker and put in the door.
Sio kusalimia mtu mkono mchungaji ama nunua vibango na uweke kwenye mlango.
The question was one.
Swali ni moja, je, umeokoka?
Are you born again? How are you born again?
Unapataje kuokoka?
You must come to the knowledge of why Jesus died on the cross of Calvary.
Lazima ufikie maarifa na kwa nini Yesu alikufa msalabani Kalvari.
Sio kusoma dini.
Sio kusoma dini, hapana.
No. Sio kununua sticker na mafuta.
Sio kununua vibango.
Sio kutabiriwa. Nobody went to the apostles atabiriwe.
Hakuna alienda kwa mitume kutabiriwa, hiyo ni ndogo.
Kutabiriwa is minor. To be told you will prosper.
Kuambiwa utanawiri,
Hata mganga can make you prosper.
hata mganga atafanya unawiri, na kunawiri kote taziacha hapa.
And all of the prosperity utaziacha hapa. But there is one thing you should not leave here.
Kuna moja hufai kuacha hapa.
When the body is being buried, your soul should go back to heaven.
Mwili unapozikwa, nafsi yako irudi juu mbinguni, haiwezi enda mpaka tu ufikie kwa Yesu Kristo.
It can never go until you come to Jesus Christ. You must come to him.
Uje kwa Yesu.
No any other message that you can hear apart from the death of God on the cross.
Hakuna ujumbe mwingine utasikia kando na kifo cha Mungu msalabani.
That man who died was God plus.
Aliyekufa alikuwa ni Mungu na zaidi, alikuwa mwanadamu ili atoe damu.
Was both man to produce blood. By the time he was dying, saying, "Eloi, Eloi, lama sabachthani," that was a man.
Alipokuwa akifa akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Alikuwa ni mwanadamu.
But when he said it's finished, and the sun stopped, and the earth quaked, that was not a man, that was now God.
Aliposema yamekwisha na jua likakoma na dunia ikatetemeka, hakuwa mwanadamu tena, huyo alikuwa ni Mungu.
When they were burying the body, that was a man.
Walipokuwa wakizika mwili, alikuwa mwanadamu.
On the third day, when he conquered death, more than a man, that was God.
Siku ya tatu aliposhinda kifo, alikuwa zaidi ya mwanadamu, huyo alikuwa ni Mungu.
That's why your salvation is not paid by Pope in Rome or Owuor in Rwanda or Joshua in Nigeria or Lukau in South Africa or me preaching to you.
Hii ndio maana wokovu wako hailipwi na Papa Rumi ama Owuor Runda ama Joshua Nigeria ama Lukau South Africa ama mimi ninayekuhubiria.
The gospel was paid by one man whose name is Jesus.
Injili ililipwa na mmoja tu, jina lake ni Yesu.
Nobody can pay that.
Hakuna atakayelipa hiyo, lazima ufikie maarifa hayo.
You must come to that knowledge. That's why from the first watchman in the book of Genesis, who was the first watchman?
Kuanzia bawabu wa kwanza, kitabu cha Mwanzo, alikuwa ni nani?
God.
Mungu.
What was the word?
Neno linasema nini?
Eat not this tree.
Usiule huu mti, msile yale matunda haya.
Eat not this fruit. And the man who was entrusted in the garden, when he slept, problem got in the world.
Aliyewajibishiwa akalala, shida ikaingia duniani.
And from that time, God has been sending watchmen.
Kutokea wakati huo Mungu amekuwa akituma mabawabu.
And the last watchman in this age are the fivefold ministry.
Bawabu wa mwisho katika enzi hii ni huduma tano: mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti na walimu.
Apostles, prophets, pastors, evangelists, and teachers. Those are fivefold ministry.
Hizo ni huduma tano.
What are they preaching?
Zinahubiri nini?
Not their own.
Sio yao, sio wanavyofikiri.
Not what they think. They don't go to Nigeria to make some oil and begin sending holy water.
Hawaendi Nigeria kutengeneza mafuta na waanze kutuma maji takatifu, maji ya asubuhi njema, maji ya jioni.
Good morning water. Good evening water. No good morning water that was ever preached by any watchman.
Hakuna maji ya asubuhi njema iliyowahi hubiriwa na bawabu yoyote.
All the watchmen, they preach one thing.
Mabawabu wote walihubiri kimoja.
If it is Moses, the one thing he called, I am, Passover lamb.
Kama ni Musa, kile kimoja aliita mimi aliye mwanakondoo wa Mungu.
Joshua called him the captain of our salvation.
Yoshua akamwita nahodha wa wokovu wetu.
In the book of Judges, he's the best judge.
Kitabu cha Waamuzi, yeye ndiye hakimu mzuri.
That when you have him today, he can give you the best verdict that cannot be compromised.
Ukiwa naye atakupatia maamuzi mazuri ambayo hayatabadilishwa.
In the book of Ruth, he's the one who took Ruth.
Kitabu cha Luka, Ruth, hata wewe yeye ndiye Boazi wako, anaweza kuleta
Even you, he's your Boaz now. He can bring you in.
In the book of Isaiah, he's the Emmanuel.
Kitabu cha Isaia, yeye ndiye Emanueli.
Even you in your problem, he can be God with you who shall hold your hand.
Hata wewe kwa shida zako anaweza kuwa Mungu na wewe, atashika mkono wako.
No watchman prophet went outside the Bible.
Hakuna bawabu nabii aliyetoka nje ya Biblia.
But today, why churches are failing, they are making their own and making the word of God has no power in the church because they have introduced man-made teachings.
Lakini leo hii makanisa yanashindwa kwa nini? Wanatengeneza zao wenyewe na kufanya neno la Mungu linakosa nguvu kanisani. Wametambulisha itikadi za mwanadamu.
It is high time we kick out the good morning waters and all the rosaries and all the stickers, and we must bring back Jesus.
Ni wakati mzuri tukaondoe maji ya asubuhi njema na zile rosari zote na vibango vyote, na tukarudishe Yesu, neno likarejeshwe katika injili yetu.
The word must be brought back into our gospel. We must bring back the gospel.
Tukarudishe injili,
We must bring back the blood of Jesus.
tukarejeshe damu ya Yesu, tukarudishe imani ya mitume, tukarudishe Roho Mtakatifu, tukarejeshe msalaba Kalvari katika kanisa.
We must bring back apostolic faith. We must bring back the Holy Spirit. We must bring back the cross of Calvary back to the church. The message of our time.
Ujumbe wakati wetu.
God is summing up.
Mungu anamalizia kila unabii unachukua mahala pake.
Every prophecy is taking its place. There's nothing being left behind.
Hakuna kitu kinaachwa nyuma.
What is remaining now is for you to be born again.
Kinachobaki ni nini? Ni wewe pate kuokoka.
You might be saying in your house, I'm tired of these prophets asking for money.
Umekaa kwa nyumba yako, nimechoka na manabii wanaomba pesa.
We are not asking you for money.
Sisi hatukuombi pesa yako.
Not your money.
Pesa yako
We are asking you for your soul.
tunakuitisha nafsi yako.
That you can open your hearts and surrender your life to Jesus.
Unaweza fungua moyo wako usalimishe maisha yako kwa Yesu.
And you can run to him now. I stand as a watchman.
Nami nasimama kama bawabu.
We stand as watchmen.
Tunasimama kama mabawabu.
And we are telling you, he corona, it will forget.
Tunakwambia hii corona itafagilia.
After corona, another and another is coming.
Baada ya corona kuna nyingine na nyingine inakuja, lakini Mungu hataleta nyingine.
But God will never bring another. Jesus is alone.
Yesu ametosha.
No other gospel will ever be preached except this, the gospel of Jesus.
Hakuna injili nyingine itakayohubiriwa isipokuwa hii injili ya Yesu.
I want to pray with you now.
Nataka niombe na wewe,
As the ministers are standing up, and you, precious brother, watching me there.
watumishi wanaposimama, na wewe ndugu mpendwa unayetazama, sijui unatazama wapi, sikuulizi kanisa gani, na kuuliza
I don't know where you're watching from. I'm not asking which church. I'm asking you, are you born again in accordance to this book I'm carrying?
umeokoka kulingana na kitabu ninachobeba?
This book with its 66 volumes.
Hiki kitabu na vitabu 60.
The prayers of Cain were rejected because he made his own altar.
Maombi ya Kaini yalikataliwa, aliandaa madhabahu yake.
But Abel knew, without the blood, no salvation.
Abeli alijua bila damu hakuna wokovu.
And when Abel used the blood, his prayers got up.
Abeli alipotumia damu, maombi yake kaenda juu.
Even you, wherever you are, you need Jesus.
Hata wewe popote ulipo wamhitaji Yesu.
As the ministers are praying,
Watumishi wanapoomba, bawabu, wakati ni gani?
watchman, what is the time? It is closing age.
Ni enzi ya kumalizia.
Every bird is going back home.
Kila ndege anarudi nyumbani, na kila mtoto wa Mwenyezi Mungu, hata kama uko
And every child of God, whether you are in charge of the palace, you are the wine dresser of the king,
katika kanisa la ikulu, wewe ndio mbeba kikombe cha mfalme kama Nehemia.
like Nehemiah. When he knew it is time to return to Jerusalem,
Alipojua ni wakati wa kurudi nyumbani, akaviacha vyote chini, akarudi Yerusalemu.
he dropped down everything. He returned back to Jerusalem. Even you there, you can drop down whatever you are doing.
Hata wewe unayetazama waweza acha vyote unavyovifanya, unaweza viacha
You can drop it. Before those things will drop you in the grave.
kabla hivyo vitu kukuangusha kaburini.
When your money will not save you.
Pesa yako haitakuokoa,
When your political position will not save you.
cheo cha siasa hakitakuokoa,
When the crown you have will not.
taji ulilonalo halitakuokoa.
Reaches a time when your loved ones cannot come.
Inafika wakati wapendwa hawezi karibia.
Like another woman dying in one of the biggest hospitals.
Kama kuna mwanamke alikuwa anakufa katika hospitali kubwa, mume wake hawezi ingia huko,
His husband cannot go there. His wife, his children cannot go.
watoto wake hawezi mkaribia,
The doctors are just watching her from far.
daktari wanamtazamia mbali.
Shall come a time when your friends will not be allowed to come close.
Itakuwa wakati marafiki hawataruhusiwa kukukaribia.
But there's one friend who can come close.
Kuna rafiki mmoja unaweza mkaribia, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. I'm giving you chance there as you're watching me that you can surrender your life to none other than Jesus.
Na kupatia nafasi hapo unapotazama, uyasilamishe maisha yako kwa Yesu, wala si mwingine.
Whether you're watching It in Europe, watching in Asia, watching in any part of the world, there is nothing I'm presenting to you.
Hata kama unatazama Europa, unatazama Asia na sehemu yoyote duniani, hakuna chochote ninachokuletea.
As a watchman of God, I only bring to you none other than Jesus Christ.
Kama bawabu wa Mungu nakuletea Yesu, wala si mwingine.
You can rush to him now.
Unaweza mkimbilia Yesu,
You can run to him right now.
mkimbilie Yesu sasa hivi.
As we are praying, mighty loving Father, as our hands are lifted up and we are opening our mouth, we are praying with our children who are gathered inside here, who are saying, Jesus, we need you now.
Tunapoomba, Mungu mkuu wa upendo, nyumba zetu mikono tunapoinua na tunafungua vinywa vyetu, tunaomba na watoto wako wanaokusanyika hapa ndani, wanasema Yesu, tunakuhitaji sasa, tunakuhitaji leo,
We need you today. There is nobody we need apart from you.
hakuna tunahitaji kando na wewe.
And we know that Jesus, you can never fail, because you have never failed.
Tunajua Yesu hautawahi shindwa, kwa kuwa wewe hujawahi shindwa.
May you touch that brother, that sister in the house, the one watching any corner,
Tunagusa huyo ndugu, huyo dada aliye nyumbani, anayetazama popote pale, anapoomba nyumbani mwake, nguvu zako zishuke, uwepo wako uende, mamlaka yako yaingie maishani mwake, kwa jina la Yesu.
as he's praying in his house. May your power move. May your blood move. May your authority move in his life. In the name of Jesus. Thank you, Master, for doing.
Asante Bwana, umelitenda.
Thank you for putting us as watchmen,
Asante kwa kutuweka kama bawabu, tukaipulize tarumbeta kwa ulimwengu unaoangamia, kwa njia ambao haijawahi pulizwa tena.
that we can blow the trumpet to this dying world in a way that it has never been blown, because we are living in the end time.
Tunaishi majira ya mwisho.
But in this end time, God, in the name of your Son Jesus, you can take over.
Katika majira haya Bwana, kwa jina la mwanao Yesu, unaweza chukua usukani,
You can move in our circumstances.
unaweza ingia katika hali zetu, ingia katika hali zetu,
You can move in our situations. You can move in every conditions, however much tough it is.
ingia katika kila hali, hata kama ni ngumu jinsi gani.
But everything is failing.
Kila kitu kinashindwa, kuna ile moja haitashindwa, na hiyo ni wewe Yesu.
There is only one that can never fail, and that is you, Jesus. And that's why when we are here together, God, this is my humble prayer, that your presence may take over, your anointing may take over, and in the name of Jesus, you can prove, God, once again that you are the King of Kings and you are the Lord of Lords.
Tukiwa hapa pamoja Bwana, hili ni ombi langu moyoni, uwepo wako ukatamalaki, upako wako ukatamalaki, na kwa jina la Yesu ukadhihirishe mara tena kwamba ndiwe mfalme wa falme, wewe ndiwe Bwana mabwana.
Thank you, Master, for doing it.
Asante Bwana, umelitenda kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah to the Lamb of God.
Hallelujah.
Let's give God a mighty hand clap.
Pigie Mwenyezi Mungu makofi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. As I close, you that is watching there,
Ninapomaliza, wewe unayetazama,
maybe you want to give your life to Jesus.
unataka kumpa Yesu maisha yako, hii inaweza kuwa nafasi nzuri.
This can be your chance. You can just carry your hand wherever you are in the house there.
Inua tu mikono popote ulipo nyumbani, ama kunyenyekea popote ulipo, useme Yesu, naachilia maisha yangu kwako, napeana maisha yangu kwako,
Or you can just humble yourself and say, Jesus, I surrender my life to you. I give my life unto you. And I confess all my sins.
nakiri dhambi zangu zote,
And I recognize the voice of this time,
natambua sauti ya majira haya, sauti ya bawabu,
the watchman voice. Watchman not speaking of himself, but speaking from the watchtower of prophecy.
bawabu ambaye hajihubiri, ananena kuhusu mnara wa taa wa unabii,
The prophetic watchtower,
unabii, mnara wa kiunabii,
the prophetic message of this time that is calling us back.
ujumbe wa kinabii wa majira haya unaotuita tena.
I speak it upon your life that you be saved today as you surrender yourself to the message of our time.
Na alinena maishani mwako, uokolewe leo hii unapojiachilia kwa ujumbe wakati wako, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you in the name of Jesus Christ.
Mungu akubariki kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
As we clap our hands in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Thank you for watching.
Asante kwa kutazama, asante kwa kuwa mvumilivu, asante kwa kupatia wakati wako kwa kusikiza ujumbe huu.
Thank you for being patient. Thank you for giving us your time and listening to this line as we preach this message unto you.
Napohubiri ujumbe huu kwako, pengine ungependa kusimama na ujumbe, penda kutoa matoleo yako kwa ujumbe ambao sio lazima,
Maybe you want to support the message. You want to give your offering to the message, which is not a must unless you're convicted from your heart.
ila uhukumike moyoni mwako.
Our numbers are passing down there the screen.
Namba zetu zinapita kwenye runinga, unaweza toa kwa hizo nambari, unaweza tupigie kwa hizo namba,
You can give on those lines. You can also call us on those lines, but we can counsel you and have a word with you.
tukushauri, tukasemezane na wewe.
Otherwise, God bless you.
Mungu akubariki.
Repeat again.
Narudia tena,
Suppose you want to support the work of God, our lines are there.
kama ungependa kusimama na kazi ya Mungu, namba za simu.
Simu zinapita hapo.
And to our partners also who are backing us on the TV program.
Na washirika wenza pia wanaotusimamia katika vipindi vya runinga.
We were supposed to meet today, but we cannot meet physically.
Ilikuwa tufanye leo, Hatuwezi kukutana kimwili, Tunaweza kukutana katika matoleo
But we can meet through your contributions. You can send them to our accounts as we are gearing up for a mighty apostolic revival.
Tuma tena katika hazina tunapojiandaa Uvuvio mkuu wa kiutume.
God bless you richly in Jesus' name.
Mungu awabariki sana Kwa jina la Yesu.
As the singers can sing, it was the blood that was shed on the cross of Calvary.
Waimbaji wanaweza imba, ilikuwa damu Iliyotiririka msalabani.
God bless you. Shalom and bye bye.
Bariki.